Maji tayari hapa. Ni somo ambalo linaendelea hapa na Bishop anafundisha somo kwa ufupi, alafu ataelekea tena kule ndani sasa kwa ajili ya ubatizo.
Tunaruhusiwa katika pamoja na maji yaliyo kwenye bahari, kwenye maziwa, kwenye madimbwi, kwenye mabwawa na kwenye visima. Kwa sababu hiyo tumefika mahali hapa. Tumeweza kuwa na neema ya Mungu kwamba tuko bahari. Sasa leo hii tuko hapa, na Biblia inasema kwamba kila tendo mlitendalo kwa ajili ya jina la Bwana tendeni kwa jina la Yesu. Na ninaomba sasa tuthibitishe kwa maandiko kwamba hili neno tunalolifanya kwa ubatizo huu limetoka wapi, linasemaje? Na kwa sababu hiyo vijana, naomba msikie, ili kwamba si kwa sababu ya maji au kwa sababu ya bahari, ni kwa ajili yenu ninyi, ili msikie kwamba kitu hiki mnachokifanya ni agizo la Bwana. 15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na hii ndio neno la Mungu kwamba ninyi mmeamini. Wakati mmeamini, stahili yenu na haki yenu ni kubatizwa. Na baada ya haya tunaona kwamba wenzetu wainjilisti waliotutangulia, wale wainjilisti wa kwanza mitume, tunamkuta Paulo anaagiza katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 6, Warumi sura ya 6 na mstari ule wa kuanzia mstari wa 4. Habari hii kwa ufasaha zaidi. Labda ni kwa faida nianzie tu mstari wa kwanza kwamba tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi, zaidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye. Ile ndio tafsiri sasa ya kuzama ndani ya maji, ni mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika maji, katika mauti yake.
Maji hao sasa vijana wanaelekea kwenye ubatizo, na kama unavyoona sasa hao ni vijana ambao wameamua kubatizwa, wanaelekea ndani kwenye kina cha maji hapo sasa wamefika. Tazama kinachoendelea hapo, ndugu mtazamaji, kama unanitazama, nimeamua kukuleta ndani kabisa huku mimi hapa nimeingia ndani ya maji. Tazama yanayojiri ndugu mtazamaji, hayo ni mawimbi ya bahari hapa Kawe Beach. Na hapa sasa moja kwa moja ninakuletea, tazama, tazama sasa kwa wale ambao wanatamani kujua ni ubatizo gani ambao
Haya nimeuliza katika jina la Bwana jinsi Biblia
wanabatizwaje. Angalia sasa kinachoendelea hapo. Sasa anazamishwa kijana huyo.
ya baharini
Huyo ni kijana ambaye tayari sasa anazamishwa ndani ya maji.
Bwana
Huu ndio ubatizo.
ubatizo huu ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nami sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Brown Peter, ninakubatiza wewe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu na neema ya Mungu yako Roho Mtakatifu wako. Bwana Yesu atimize lile neno lake kwa ajili ya utukufu wa jina lake.